Mtazamaji wa Nyota wa leo, tumebahatika kuwa na mwanadada bondia huyu anafahamika kama Dorisia Michael, kwa jina lingine anaitwa Zuu. Tukwenda kufahamu mengi kuhusiana na yeye, kazi hii ambayo anaifanya alianza lini, lakini pia nani ambaye alimfanya yeye kuweza kuingia katika mchezo huu wa ngumi ama unaweza ukaita masumbwi. Bwana Dorisia, mambo vipi?
Poa, niko fresh.
Uko fresh? Sasa kabla hatujaanza yote, mimi napenda kufahamu jina lako ni Dorisia Michael, lakini hii Zuu ilikujaje?
Baada ya kusilimu nikawa Muislamu nikaitwa Zuchu.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ni Muislamu. Okay, sasa tulitaka kufahamu kuhusiana na kazi yako hii ya ngumi, ulianza lini? Lakini kabla hujaniambia ulianza lini, we ni mwenyeji wa wapi na kabila lako ni kabila gani?
Mimi ni mwenyeji wa Singida, wilaya ya Itigi. Kabila langu mimi ni Mnyaturu.
Okay, Zuu, kazi ya masumbwi ulianza lini?
Nilianza mwezi wa 6 mwaka huu.
Kumbe muda si mrefu sana ulianza kazi hii. Sasa hivi tunaweza tukasema ni takriban miezi mitatu kama sikosei. Sasa kwa watoto wa kike unajua imekuwa ngumu, japo sasa hivi tunaona wengi wameingia katika masuala mazima ya soka ama kusakata kabumbu. Sasa kuona mtoto mrembo mzuri mkali kama wewe, na tushazoea kuona wale wagumu wagumu bwana, ndio wanakuwa wanajiingiza katika huu mchezo wa masumbwi. Kwako we ilikuwaje mpaka kuingia katika mchezo huu?
Mchezo wa kwanza nilikuwa naupenda. Baada ya hapo nikaja nikashawishiwa. Nilimwona dada Lecho alikuwa anafanya hapa mazoezi. Badala ya hapo nikaja nikakutana na kocha mwenyewe wa ngumi. Akaja akanishawishi. Alikuwa ananiambia nisiogope, siwezi kuwa hivyo yani wanavyofikiria wao kwamba nitakuwa mgumu sana au nitakuwa vipi. Hamna, ni kawaida tu kama mchezo mwingine.
Yuko mchawi, hii ndo mwalimu ambaye anakutrain wewe, na ye mlikutana vipi ama nani ambaye alikuunganisha naye?
Mimi nilikuwa nafanya mazoezi hapa hapa Jamhuri. Nilikuwa yani ni jioni nilikuwa nakuja na nafanya hapa mazoezi ya viungo. Badala ya hapo nilikuwa naona na wenyewe nikawa najaribu kuingia, najaribu, mwisho wa siku akaja akaniita, akanielekeza, nikawa nimemuelewa. Mwisho wa siku nikawa nimeanza. Nilivyoanza mdogo mdogo akaniambia utazoea, utazoea. Mwisho wa siku sasa hivi nishazoea kabisa.
Kwa sasa hivi wala huhofii chochote.
Hapana, sio kitu chochote kabisa.
Unapigana uzito gani wewe?
58.
Na kuna mapambano yoyote ambayo toka umeanza lile la kiushindani ambalo umepigana mpaka sasa hivi?
Bado.
Kwa bado uko kwenye mafunzo kwanza. Kuna mabondia ambao tunawashuhudia wakina dada, wakina Shangedere, wakina Stumai, lakini pia wakina Halima. Pengine we ni nani ambaye aliweza kukufanya kuweza kuingia katika kazi hii licha ya wewe mwenyewe kupenda? Lakini na imani kuna mabondia ambao wewe unawafuatilia.
Hapana. Yaani mimi huwa namwangalia ni dada ambaye tuko naye hapa sasa hivi. Hapa tuna zoezi da. Natarajia kwenda Kongo. Ndio huwa namfuatilia sana. Yaani huwa ananielekeza vitu vingi, ndio na yeye namfuatilia, nasema amecheza amacha mara nyingi.
Na hebu tungependa kufahamu hiyo amacha yenyewe inakuwa kwa vipi? Yani hiyo amacha mimi naisikia, nasikia tu amacha, sasa inakuwaje?
Amacha ni mchezo wa kujitolea. Yaani anacheza mchezo, anasema anajitolea.
Kwa hiyo unapokuwa hiyo amacha unakuwa unaenda kupanda stage mpaka inakuja kutokea unakuwa bondia wa kulipwa. Haya, sasa kitu kingine ambacho tulikuwa tunataka kufahamu kuhusiana na wewe katika kazi yako hii ya masumbwi ambayo umeanza kwa sasa hivi, tunaweza tukasema una miezi mitatu katika kazi hii. Pengine ni changamoto ipi kubwa umekutana nayo katika hii kazi?
Changamoto mojawapo hapa kwa jimu, nimekutana na baadhi ya changamoto. Mimi kama mwanamke, ni baadhi ya changamoto lazima zitokee. Watu tofauti tofauti unaokutana nao hapa, muda mwingine lugha na vitu vingine vya tofauti vinakuwepo, lakini tunajaribu kukabiliana navyo.
Hizo lugha zipi bwana? Ungetufafanulia kidogo
Unakutana na mabondia wengine anatoka nyumbani ana stress zake, akifika hapa muda mwingine yani anakuwa yuko Lugha mbaya. Anakuwa anakuongelesha lugha mbaya.
Ukiacha hiyo, changamoto nyingine hujakumbana nayo kubwa ambayo aidha iliweza kukusababishia wewe kufikiria kwa nini nimejiingiza katika huu mchezo au niache nini? Hujawahi kukutana na kitu kama hicho?
Hapana. Bado.
Zuu, katika kazi hii ambayo unaifanya, mimi naamini kuna siku natamani uweze kufika mbali kuhusiana na kazi hii ya ngumi ambayo unaifanya kwa hivi sasa. Pengine wewe ulikuwa unatamani kufika wapi?
Na mimi natamani nifike mbali.
Level za kimataifa
Kama mchawi anavyo wangu anavyoniambia, lazima tujifunike bendera ya taifa.
ndo malengo makubwa. Haya, leo tukiachana na kazi yako hii sasa, turudi katika shughuli zako za nyumbani. Ukiacha hii kazi, wewe unajishughulisha na nini kingine?
Mama lishe.
Huwa unapika chakula,
Asubuhi tu lakini.
alafu jioni unakuja katika mazoezi. Haya, sasa unapokuwa nyumbani, wale watu ambao unaishi nao, kwanza hujaniambia unaishi mwenyewe na mpenzi wako au unaishi na wazazi?
Mimi naishi na mamangu mdogo, ndio naishi naye.
Anakuchukuliaje kazi yako hii ambayo unaifanya?
Yupo kawaida sana. Yaani huwa hawazi kama kuna tofauti yoyote kwa
Na anakuunga mkono katika kazi yako? Haujawahi kukumbana na kitu chochote katika mazingira yako ambayo unaishi ya nyumbani kusema huyu bwana anajihusisha na ubondia bwana, huyu hivi na hivi? Hujawahi kukumbana na kitu kama hicho?
Wapo hata wanakutana na wanaume wanakuambia, sasa kama mwanamke unaingia kwenye ngumi, kweli tutaoa hapa?
Una mpenzi?
Ninaye.
Mpenzi wako anachukuliaje hicho unachokifanya?
Yeye mwenyewe anapenda, ananiambia nipambane.
Na yeye ni bondia ni Zuu,
Hapana, hapana. Yeye sio bondia.
lakini ni mtu ambaye kaelewa hichi ambacho unakifanya. Haya, sasa kitu kingine kutoka kwako, unapokuwa nyumbani, pengine wewe ni shughuli zipi ambazo huwa unapenda kuzifanya?
Nyumbani mimi muda mwingi yani nikitoka kazini huwa tunapumzika mpaka ule muda ambao tutafika mazoezini na kuja mazoezini.
Okay, sawa. Katika maisha sote huwa tuna vile vitu ambavyo tunapitia na tusingependa hata siku moja viweze kujirudia, na wakati tunavikumbuka huwa vinatutia huzuni. Ukiacha kazi yako hii, changamoto umeieleza ya kazi yako ambayo unaifanya, sasa nje ya kazi yako, kipi ambacho umewahi kukutana nacho mpaka leo huwa kinakuumiza?
Kitu ambacho nimewahi kujuta, yaani nikifikiria huwa mpaka leo naumia, baada ya kupata ujauzito shuleni.
Na ulikuwa darasa la ngapi?
Nilikuwa form 3.
Ulikuwa ushafika sekondari. Kwa hiyo hapo ulipo na mtoto?
Na yeye ni naye anaitwa Ikramu.
Aha. Kwa hiyo ulipopata ujauzito ukiwa form 3, wazazi nyumbani walikuchukuliaje?
Hususan mamangu aliumia sana. Badala hapo niliondoka nyumbani kabisa.
Alafu ukaenda kuishi wapi?
Nililetwa huku Dodoma ndo nikawa nakaa huko.
Kutokea Singida huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kukisahau. Sasa na vipi baba watoto, mnawasiliana?
Hapana.
Mpaka leo?
Mpaka leo sielewi alipo.
Mtoto upo naye wewe mwenyewe?
Ni naye.
Kwa hiyo kwa sasa hivi yeye ana umri gani?
Miaka 2 na mwezi 2 sasa hivi.
Kwa unapoishi na wewe ndio unaishi naye mwanao. Pole sana.
Sasa
Sasa leo turudi katika furaha. Sasa kila mtu naye ana furaha bwana. Kuna kitu ambacho huwa kinamburudisha. Wewe ni burudani gani ambayo unaipenda ukiachana na masumbwi ambayo unafanya? Sasa ni burudani ipi wewe huwa inakukosha? Aidha kuimba, kucheza.
napenda mpira.
Kumbe na boli limo pia. Umetisha sana. Mpaka na boli. We hatari. Wewe unapenda kucheza nafasi ipi katika mpira?
Mido.
Middle, midfielder, kiungo. Nani unamkubali bwana kiungo hapa Tanzania?
Mzize.
Mzize anacheza mshambuliaji bwana. Wewe ni Yanga?
Mimi
Wewe ni Yanga? Basi wewe utakuwa labda unapenda Khalid Aucho kiungo, ila unampenda Mzize, lakini Mzize yeye ni mshambuliaji bwana. Namba 9 anacheza nafasi ya kushambulia. Sasa kwa hiyo burudani yako kubwa ni mpira.
Napenda sana kuangalia mpira, napenda kucheza mpira.
Kwa hiyo tutegemee siku moja kuona kwenye mpira.
Inawezekana.
Unapiga huku na huku, huku masumbwi huku boli. Umetisha sana. Bwana Lecho, mimi nikushukuru sana. Asante kwa muda wako. Shukrani.